Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata
Wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango ameagiza watumishi 22 wa Mamlaka Mapato Tanzania TRA kusimamishwa kazi kupisha uchunguzi wa tuhuma zinazowakabili. Dr. Mpango ametoa maagizo hayo leo Disemba 16 mwaka 2020 mjini Dodoma katika kikao kilichozihusisha bodi za wakurugenzi, management na mameneja wa mikoa wa mamlaka hiyo. Waziri Mpango amemwagiza kamishna mkuu wa TRA Edwin Mhede kuwasimamisha kazi kwa kushindwa kutekeleza majukumu yao ipasavyo kwa kujihusisha na ufisadi na kuikosesha serikali mapato. Miongoni mwa tuhuma zinazowakabili watumishi hao ni pamoja na kujihusisha na vitendo vya rushwa, kutosimamia ipasavyo matumizi ya mashine za kutolea stakabadhi na kuwabambikia kodi kubwa wafanyabiashara. Miongoni mwa watumishi alioagiza wasimamishwe kupisha uchunguzi ni pamoja na afisa wa TRA Brighton Kasilo mkoani Tanga, mkoani Rukwa kaimu meneja Nkasi Rogers, mkoa Shinyanga meneja kitengo cha ukaguzi Sara Senzo na meneja EFD Kwibini Nyamuhanga, Dodoma meneja mkoa Bwana Kabula Mwemezi, Kigoma meneja mkoa Jacob Mtemang'ombe, Kasulu meneja TRA Bwana Bernard Mwakatundu, Songwe afisa TRA Janet Mlaki na Joshua Daudi Samueli. Wengine ni mkoani Kilimanjaro msimamizi wa kituo cha Tarakea Maududi Tingwa, Same Adam Benta na Adam Ruhusa. Njombe maafisa Hilda Samuel Mahenge, Ibrahim Liandama na Godfrey Mwinuka, ambapo mkoani Kagera meneja Biharamulo Alex Chacha, Ilala maafisa Steven Kauzeni, Kimweli Ngobia, Rafaeli Mengali, Benedict Kasele na Nicodemus Mwandago, huku mkoani Lindi kaimu meneja Ruangwa Florian Rubambwa. Hata hivyo, Dkt. Mpango amemwagiza kamishna mkuu wa TRA Dkt. Edwin Mhede kufanya uhamisho wa lazima maafisa waliokaa muda mrefu katika kituo kimoja cha kazi, na kwamba anatambua zoezi hilo litagharimu fedha nyingi, lakini ni bora kufanya uhamisho wa watumishi hao kwa kuwa kukaa kwao kwa muda mrefu kwenye vituo vyao kunaathiri utendaji, kwa kuwa wengi wao wana mitandao ya kuiba fedha za umma. Kwa upande wake, naibu waziri wa fedha na mipango Bi Mwanaidi Ali Hamisi amewataka watendaji wa TRA kwenda kwenye maeneo ya wateja wao na walipa kodi kwa ujumla badala ya kukaa maofisini wakisubiri kuletewa mapato ili malengo ya Mheshimiwa Dkt. John Pombe Magufuli yatimizwe, ikiwa ni ndoto zake za kuiletea nchi maendeleo. Kwa upande wake, kamishna mkuu wa mamlaka mapato Tanzania TRA Dr. Edwin Mhede alimhakikishia Mheshimiwa Waziri wa Fedha Dr. Mpango kuwa atafanyia kazi ipasavyo maelekezo yote yaliyopewa kwa moyo mkunjufu na kwa tathmini kubwa aliyoifanya kuhusu utendaji wao katika kikao hicho alichokiita ni cha kihistoria. Hii ni Elikunda TV, endelea kuwa nasi kwa taarifa zaidi.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.